Mashabiki wa klabu ya Barcelona ya nchini Uhispania wameripotiwa kulala nje ya uwanja, na hiyo ni muda mfupi tu mara baada ya taarifa kutoka kuwa mshambuliaji Lionel Messi hatoendelea tena na klabu hiyo ya Barcelona katika msimu wa mwaka 2021 kuelekea 22, na hiyo ni kutokana na vile ambavyo klabu imemtangaza kwamba isingeweza kuendelea naye tena kutokana na sababu hasa za kiuchumi. Klabu ya Barcelona imeendelea kufanya jitihada za hapa na pale kuhakikisha tu kwamba inapunguza gharama za uendeshaji wa klabu hiyo, ikiwa ni pamoja na kuendelea kupunguza mishahara kwa wachezaji wake ambao iko nao. Baadhi ya wachezaji ambao tayari Barcelona imeripotiwa kufanya mazungumzo ya kuonesha nia ya kupunguza mishahara ni pamoja na nahodha msaidizi wa klabu hiyo Gerard Pique, lakini pia Sergio Busquets na Sergi Roberto, ambapo Barcelona imewaambia kuwa inataka kupunguza mshahara wao kwa asilimia 40 pale ambapo atakaporejea katika swala zima la kuongeza mkataba. Lakini pia tayari imeendelea kufanya jitihada za kutaka kuwauza wachezaji tofauti tofauti wa klabu hiyo ambao ni pamoja na Antoine Griezmann, lakini pia Ousmane Dembele, Philippe Coutinho, Samuel Umtiti pamoja na Martin Braithwaite. Lakini hata hivyo klabu hiyo imeripotiwa kuwa mpaka sasa bado haijapata suluhisho la kuwauza wachezaji hao. Ni klabu gani hasa ambako wataelekea, ni klabu gani ambazo zimeonyesha nia ya kuwachukua, lakini pia vipi kwa upande wao wako ndani ya bajeti ambayo wamewasilisha katika msimu huu. Yote kwa yote, mashabiki ndo hivyo tena, wamekatika kabisa moto, na siku zote wanasema kuwa timu zinapofanya vibaya wanaoumia ni mashabiki. Lakini ndivyo ambavyo inapaswa kuwa, kwamba kila kitu kina upande mwingine wa shilingi. Kuna wakati klabu inatakiwa kufanya maamuzi magumu kwa lengo la kupata faida ya baadaye. Tunafahamu ni wazi kwamba klabu ya Barcelona hivi karibuni tu ilikuwa imefikia makubaliano kati yake na Lionel Messi kwamba Messi angepokea kiasi cha nusu mshahara katika malipo ambayo alikuwa akiyapata katika misimu yote ambayo alikuwa pale katika klabu hiyo ya Barcelona. Na hii ilitokana na vile ambavyo mkataba wa Lionel Messi uliisha tangu Juni 30 mwaka huu, na akawa ametangaza kuwa wangeingia makubaliano mengine tena ambayo ndo hayo ya kusaini miaka 5, lakini pia kupokea nusu mshahara. Taarifa za kushtusha na za kusikitisha kwa upande wa mashabiki wa Barcelona zikawa hivyo, huku kila mmoja akibaki mdomo wazi akijiuliza sasa nini hatma ya klabu yao ya Barcelona. Kwa wakati huo huo kumekuwa na tetesi za hapa na pale, lakini pia kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake kuhusiana na wapi sasa Lionel Messi anaelekea. Baadhi wanasema kwamba kuna uwezekano mkubwa kabisa Lionel Messi akajiunga na klabu tatu tofauti, moja ikiwa ni ya taifa la Ufaransa, lakini mbili zikiwa ni za taifa la England. Kwa Ufaransa wanamhusisha zaidi na klabu ya PSG, yani Paris Saint-Germain, ambapo inadaiwa kuwa Paris Saint-Germain wako tayari kumchukua Messi, na hii ni kutokana na sababu za kibiashara, lakini pia hata wao kujiimarisha katika upande wa ushambuliaji. Na itakumbukwa katika miezi kadhaa iliyopita walihusishwa kuwa walimpelekea ofa ya kutaka kumchukua katika wakati ambao Lionel Messi alikuwa amekwisha kutangaza kwamba asingeweza kuendelea tena na klabu ya Barcelona baada ya mkataba wake kuwa umekwisha. Na hiyo ilikuwa ni mwanzoni mwa msimu uliopita, wakati Messi akiwa amesaliwa na msimu mmoja tu ili kuweza kumaliza mkataba wake. Hata hivyo, baada ya vuta ni kuvute za hapa na pale, pia familia yake ikitajwa na ushawishi mwingine chungu nzima, Messi akaamua kutamka hadharani kwamba atasalia katika klabu ya Barcelona. Endapo Lionel Messi atakwenda katika klabu ya PSG, na ikiwa ni uwazi usiopingika kabisa kuwa klabu hiyo imeweka wazi kwamba haiko tayari kumwachia Kylian Mbappe, maana yake wanakwenda kutengeneza utatu mwingine ambao unahusiana na Lionel Messi mwenyewe, Kylian Mbappe, lakini pia Neymar Jr. Bwana, itakuwaje katika msimu unaofuata? Mimi sielewi, lakini naota tu kuhusiana na kile ambacho kinaweza kutokea. Ama labda pengine akajiunga na Manchester City wenyewe huko, nako pia watakuwaje? Mimi pia sielewi. Labda pengine Chelsea, sielewi. Lakini yote kwa yote, huyu bwana katika timu yoyote ambayo atakanyaga, basi kwa kiasi kikubwa kivyovyote vile mauzo yatapanda kuanzia katika jezi. Lakini sasa kile ambacho kinaendelea ni mwisho wa zama za Lionel Messi akiwa na club ya Barcelona. Akiwa na klabu hiyo amecheza michezo 778 na kufanikiwa kufunga magoli 672 pamoja na kutoa pasi 305 ambazo zilikwenda kuzaa magoli. Klabu nyingine ambayo anahusishwa nayo ni klabu ya Manchester City, ambapo baadhi ya wachambuzi na wapenzi wa soka wanasema kuwa kuna uwezekano mkubwa bwana huyu akaenda katika klabu ya Manchester City ambako kocha wake wa zamani Pep Guardiola yupo. Kinachoshawishi zaidi ni namna ambavyo kocha huyo Pep Guardiola alivyokuwa karibu na pia kupata ushindi wa pamoja ikiwa pamoja na Lionel Messi, na inasema kuwa chini ya kocha huyo Lionel Messi alipata Ballon d'Or 4 kabla ya Guardiola kuamua kutimka zake na kuendelea na maisha mengine, ambapo kwa sasa yupo katika klabu ya Manchester City ambayo kwa hivi karibuni imeonyesha nia ya kutaka kuchukua kila kombe ambalo wamekuwa wakishiriki. Tunafahamu katika ligi kuu ya Uingereza wamechukua mara kadhaa na bado wanaendelea kuwania tena kuchukua, lakini pia tunafahamu ni wazi usiopingika kuwa UEFA Champions League nako wameendelea kufanya vizuri na kufika katika hatua ambazo zinaridhisha. Itakumbukwa ni hivi karibuni tu wameingia fainali ya UEFA Champions League ambayo walichuana pamoja na Chelsea na Chelsea kuibuka mshindi katika mashindano hayo. Klabu ya tatu ambayo anatajwa mchezaji huyu kwenda ni klabu ya Chelsea ya huko huko Uingereza, na hii inasema kwamba ni kutokana na vile ambavyo Lionel Messi mwenyewe kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram amezifollow club tatu tu ambazo ni PSG, Manchester City pamoja na Chelsea. Kwa hivyo kuna dalili kwamba pengine labda Chelsea wakionyesha nia ya kutaka kumchukua Lionel Messi huenda wakafanikisha. Taarifa hizi zinakuja ikiwa ni katika wakati ambao kila timu kwa sasa inapambana kuchukua wachezaji ambao inaona kuwa watakuwa na manufaa katika klabu zao na mwisho wa siku kuwapeleka katika ushindi katika mashindano tofauti tofauti. Na kuna uwezekano mkubwa pengine labda watu wakashuhudia Lionel Messi akiungana na mchezaji ambaye amewahi kucheza pamoja Neymar Jr katika klabu ya PSG, ama labda pengine Lionel Messi akaenda kuungana na wachezaji wengine huko katika taifa la England, ikiwa ni pamoja na Jack Grealish ambaye anatajwa kuwa ni mchezaji ambaye amesajiliwa kwa usajili wa ghali zaidi katika wachezaji wa ndani katika ligi ya Uingereza, na pengine labda kunaweza kukaongeza zaidi ari uwanjani, lakini pia hata katika swala zima la kibiashara. Lionel Andres Messi amezaliwa tarehe 24 Juni mwaka 1987 katika eneo la Rosario nchini Argentina, na alianza na klabu ya vijana Barcelona katika mwaka 2003-2004 ikiwa ni Barcelona C ambako alifunga magoli 5 na kisha kupandishwa Barcelona B katika mwaka 2004-2005 ambako aliwapatia magoli 6, na mwaka 2004 hadi mwaka 2021 akapandishwa na kuingia katika klabu kubwa sasa ya Barcelona ambayo amepata nayo mafanikio ya kila aina. Katika upande wa timu ya taifa, Lionel Messi amecheza timu yake ya taifa ya Argentina ya vijana ya chini ya umri wa miaka 20 na baadaye amekuja kuchezea timu ya wakubwa sasa ya Argentina ambayo amefanikiwa kupata nayo ushindi wa Copa America katika mikono ya Brazil kwa ushindi wa goli 1-0. Tangu mwaka 2008 Lionel Messi amekuwa katika uhusiano na Antonella Roccuzzo ambaye naye anatoka katika eneo la Rosario ambako Lionel Messi amezaliwa. Kwa ufupi, hicho ndicho ambacho kinaendelea kwa sasa kuhusiana na Lionel Messi. Vipi kwa hapa Bongo? Mnasemaje mashabiki wa Barcelona? Zama za Messi ndo hizo zimekata. Kuna tumaini lolote? Misielewi na kuachia wewe. Mimi naitwa Harith Jaha. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama kengele ambayo itakuwa ikikusaidia kukujuza kadri ambavyo tunakuletea taarifa, simulizi na habari mbalimbali ambazo zinatufikia kwa ajili yako wewe hapo.